Eh?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Wewe nimekusikia tu na maisha ya bata. Unaumwa ni?
Haya bana.
Mm. Maisha magumu.
Utafananisha na mimi?
Eh?
Utafananisha na maisha yangu?
Eh, nafanana tu hivyo hivyo. Sema unajua nini? Sababu huku mboga hamna, mboga nyingi ni broiler tu, kuku za broiler. Ndio, ndio shida tu.
Kuku. Eh.
Unazijua kuku za broiler? Unazijua kuku za broiler?
Eh, kaa. Sasa mimi na mabroiler.
Ndio mboga hizo za huku sasa. Hiyo ndo shida.
Wenyewe 10,000 10,000 hivi.
Hiyo ndo shida tu ya huku. Mm?
Mimi mboga majani nimechoka.
Mboga za majani.
Mm.
Basi ni bora hizo, bora mboga za majani.
Ah, nimechoka.
We,
Hadi nawaza. Leo kuna kaparachichi hapo sawa.
uko na nani hapa? Mbona kama nimesikia kuna mtu.
Wapi? Ah,
Eh?
Mbona hakuna mtu?
Ah, uko peke yako.
Niko peke yangu tu hapa. Nachambua mboga.
Hivi naomba nikuulize swali.
Wewe ulizaga, unakosaga maswali wewe. Ah, sasa mimi.
Wewe ni kabila gani?
Wewe ulizaga tu.
Ndio nauliza wewe ni kabila gani?
Mimi Bena. Mimi hata kuna
Unajua nini?
ni
Yaani namna anavyoongea hicho Kiswahili nakumbuka kuna mtu mmoja hivi nilikuwa namwangalia kwenye simu anaitwa Ebitoki. Yaani unavyoongea wewe na yeye sawa kama hivyo hivyo yeye.
unaumwa wewe. Wewe ndio niko kama vitoto mimi. Yeah, nimeamini kweli wewe unipendi kwa kweli.
Hamna, yani unajua nini? Yani vile vile
Anavyoita anasemaga naenda kuta mtoto nimezidi tena.
yani vile vile anavyoongea yule na wewe hivyo. Sasa ndio maana ni mwanzoni nikasema, "Eh, wewe unaongea lugha gani hiyo?"
Kwani kwa vitoto hivi.
Mm. Vipi?
Wewe nione.
Hamna. Vipi lakini uko poa?
Utaongea na vitoto na wewe.
Basi nasikia hiyo sauti yako.
Sawa tu.
Acha bwana kunichekesha.
Mwenye kusema nenda mpenzi mwenyewe nenda kule barabarani.
Kwa hiyo Kibena anakijua.
Yeah?
Anaweza kuongea Kibena?
Eh.
Kweli.
Eh.
Ah.
Bitoki anajua kuongea Kibena.
Eh?
Bitoki anajua kuongea Kibena.
Eh, anaongea. Si anaonekana tu kila siku.
Eh, bana. Mhm. Ama kweli
Hamna bana.
mimi Bitoki.
Sema eh?
Nimekuwa Bitoki.
Sema tu yani unataka kufanana naye sauti yake.
Ha. Aya.
Yaani ukiongea yani kama yeye vile vile.
Sawa, cheka basi umalize.
Sema tu ukikaa muda mwingi huku utabadilika.
Cheka basi umalize.
Acha bwana.
Malizi. Malizia chote.
Eh, umenichekesha leo. Jamani,
Wewe malizia chote kabisa.
kazi hata sikucheka leo. Nikasema ngoja nitampigia kipenzi nisikie sauti yake leo.
Kumbe ulikuwa unanichora tu.
Yaani mchana nikasema mbona hajanitumia meseji wala hamna chochote alichotuma.
Ukasema sasa Bitoki yule kaenda wapi leo?
Nilisema tu leo anaonekana yuko bize, maana ilikuwa ni jana kama vile jana nilimshirikisha mama. Mama akasema, akaniuliza kwanza ni kabila gani, nikaambia hajaniambia kabila. Akaniuliza yuko mkoa gani, nikaambia yuko Lindi, sijui Lindi.
Ulimwambiaje?
Akaniuliza yuko mkoa gani,
Mhm.
nikaambia kama vile uko Lindi, kitu kama hicho. Akasema ah, mlishakutana? Nikaambia yeye tulikutania da huko huko. Ah, sawa. Kwa hiyo ratiba yako ni nini? Nikaambia ratiba yangu mimi nitaianza mpaka akifika. Kwa hiyo kabla hajafika siwezi kuanza ratiba yoyote. Unaweza kuongea atafika, atafika alafu asifike.
Mm.
Naona.
Mhm.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Je, akimwona Bitoki mwenyewe.
Sawa bana, nilikuwa
Mimi yule dada yangu.
nakutania tu hapa.
Eh?
Nilikuwa nakutania tu.
Malizia kucheka, mbona kama nimekubana?
Acha bwana, sitaki ujue.
Malizia kucheka basi.
Acha bwana, ujue sitaki ujue.
Cheka.
Pacha wake.
Eh?
Au ni pacha wake.
Cheka basi.
Yaani nilishacheka mimi. Wewe ni pacha wake.
Eh?
Wewe ni pacha wake.
Eh.
Ah,
Ndio hivyo. Mm.
Debo,
Ave.
nipange sasa jamaa yangu.
Eh?
Nipangilie leo siku nikaribishe chakula.
Mimi jina lako silijui.
Eh?
Jina.
Jina langu
Wewe jina basi silijui.
nikwambie mara mbili, nilikwambia
Nani?
naitwa Zakaria au Isaki.
Nani?
Zakaria au Isaki.
Alfani?
Isaki.
Mm. Sawa.
Zakaria. Eh, jamani.
Zakaria.
Au unakatisha herufi ya Isaki.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mhm. Kingine niulize ulize basi maswali na wewe. Mbona unauliza hata maswali?
Mimi nataka kucheki umalize kwanza, hujamaliza.
Hmm? Nishamaliza ndugu yangu.
Haujamaliza.
Tena. Napenda cheka.
Eh?
Napenda cheka.
Nini?
Cheki tena.
Cheka tena malizia.
Mm.
Unataka bado nikuchekeshe ndipo ucheke. Cheka.
Mm. Acha bwana bwana kunilazimisha.
Anaongea aje.
Yeye ndugu yake na Bitoki.
Eh. Wewe uone tumefana na uniambia tumefana Bitoki sauti yenyewe.
Yaani unaongea kama yeye kabisa ndugu yangu. Sio hata uongo.
Eh, ndio hivyo.
Yaani si hata uongo. Unaongea kama yeye kabisa.
Eh?
Unaongea kama yeye.
Eh?
Unaongea kama yeye.
Eh, ndo mimi.
Ah, sawa. Sijui ndugu
Yaani leo natamani kama mboga niweke nipate na kitimoto.
yangu.
Hii mboga leo
Eh? Eh.
natamani ningepata na kitimoto.
Unasema?
Natamani ningepata na kitimoto.
Oh, sawa.
Au ulagi.
Nakilia vizuri sana.
Kula.
Unakula?
Eh,
Haya bana.
wewe uli.
Hmm?
Wewe uli.
Anakula?
Ah, hiyo itakuwa nzuri sana.
Eh.
Hmm?
Hmm?
Hiyo itakuwa nzuri sana.
Mbona unapunguza sauti muda?
Sijapunguza, nimesogeza tu.
Eh,
Hmm.
sijakusikia ulichokiongea.
Nimesema hiyo itakuwa nzuri.
Mm. Kwanza nawaza.
Eh?
Mwenyewe nawaza leo.
Unaweza
Tumechoka na mambo gani jamaa?
kwanza nikuulize swali.
Mm.
Ukimwaga baba yako atakukubalia?
Awa!
Kama mbona hujajibu?
Eh?
Mbona hujajibu?
Tunaenda jobu.
Eh?
Ndio jobu la.
Ah, unamwambia Job. Eh?
Ndio hivyo.
Mm. Kwa hiyo baba yako ameolewa huko?
Eh?
Baba yako huko ameolewa?
Nini?
Baba yako ameolewa?
Dada?
Mm.
Akae na make mwenyewe chakula mwenyewe.
Mm. Anakaa naye wapi sasa?
Waliachana. Umesema
Waliachana huku huko?
wapi?
Dada yako anakaa naye na mume wake.
Aha. Unaongea wa huko. Eh, mimi nikajua unaongea wa huko. Wa huko sasa hivi, wa huko huyo aliangalia huko aliachana. Ila amekaa kaa ndo akapata sijui mwanaume sijui anakaa naye sijui alizaa naye tu hata sielewaki.
Mm.
Eh.
Sasa maana muulize. Unashindaje kumuuliza na wakati ni ndugu yako?
Eh?
Unashindaje kumuuliza na wakati ni ndugu yako?
Leo jana akanipigia simu. Eti pia akaniambia hivi nitakuwa nafanya nini? Akasema utakuwa unafanya kazi yani. Yaani akasema hivi unataka wewe? Nikamwambia mimi isiwe kazi ya ndani tu. Nikaa namuelekeza nitaka niende. Unafanya kazi gani? Nikamwambia wewe nijaribu mimi. Kwa hiyo nikabaki tu nyumbani.
Ah, ulikataa kazi ya ndani.
Hey, wewe sitaki.
Mm?
Sitaki mimi. Wewe ndio kwenda kufanya kazi ndani.
Eh?
Wewe ndio kwenda kufanya kazi ndani.
Mm.
Hmm?
Mm.
Sasa je.
Mm.
Umemaliza kucheka lakini?
Shamaliza hapa, niko nakuuliza maswali yangu tu hapa.
Eh?
Hapa niko nakuuliza maswali yangu ndio maana sicheki.
Uko maswali yako?
Mm.
Haya ba.
TikTok una muda gani umeifungua?
Eh, jamani. Kwani vipi?
Si ujibu.
Kwani nimefanyaje? Naambia kwanza afu nikwambie.
Aha. Lazima nijibu kwanza na muda gani?
Ah ah, naambia afu nikujibu basi.
Ah, mimi nimeona tu, nimeiona tu nikaitembelea page yako, nikaona karibu karibu inakaribia kuingia live basi. Ndio maana nimekuuliza ulifungua muda gani?
Yaani nimefanyaje?
Nimeona inakaribia kuingia live.
Kivipi?
Kwa hiyo unachezea mitandao ya kijamii ukiwa huijui eh?
Mi mbona mimi sina simu kubwa kwanza?
Eh?
Sina simu kubwa
Una simu gani sasa?
na kisosadu.
Mm. Kwa hiyo simu kubwa yako imeenda wapi?
Simu kubwa sasa nimeuza.
Eh.
Unasikia?
Mm.
Sasa wewe umesema imefanyaje? Hebu nani explain basi dadafua basi.
Ah, mimi nimemwambia nimeona inafaa kuingia live, yani unaweza inakaribia kuingia live kutokana na followers wake.
Mm.
Mm.
Mbona nimefungua songa sana.
Muda gani? Kama miaka 2,
Kwa miaka haijaisha,
miezi 6,
haijafika.
basi mwezi mmoja basi.
Yaani hapa kama na mwezi mmoja na mawiki. Mwezi mmoja na wiki.
Mm.
Mm.
Basi ina followers wengi kidogo,
Eh?
ina followers wengi kidogo,
Eh.
yaani kifupi iko vizuri, inajitahidi,
Imefanyaje?
iko vizuri, inajitahidi, inakimbia yani.
Ah, kwenye TikTok.
Mm.
Mm.
Yote iko refu sana,
Eh?
inakimbiza watu, followers watu wengi.
Ete.
Mm.